Hata niseme kitu nitoke, si ndio? Mimi sisi ndio wale watu tulikuwa tunaweka masufuria kwa kichwa. Mheshimiwa Rais, tangu msikizane na baba na mambo imekuwa sawa, hakuna sheria nyingine itakuja asumbua maneno. Sisi ndio tunajua maana ya maandamano na tuliamua kuiacha tukuje tuhudumia wananchi kwa sababu ulitupatia nafasi serikalini hapo kwako. Na sisi tuko tayari kufanya kazi kuhudumia wananchi kwa sababu lazima ugombane kama kuna kitu cha gombania. Kama hakuna, si tunachapa kazi. Kwa hivyo mimi nakwambia nyinyi wananchi, hakuna cha sijui tamu ngapi. Mtu akishakuwa kwa kiti aendelee na kazi, si ndio? Apewe nafasi ama asipewe, aendelee ama asiendelee, atutembelee ama asitutembelee, ajumuishe Wakenya wote ama asiwajumuishe. Si tuko ndani? Sisi ndio hii maneno itang'ara, hata pale kwetu itang'ara, Mheshimiwa Rais.
Wale wanashuku miradi ya serikali, mimi nawakaribisha mje hapa Keiyo North mjionee. Waswahili wanasema aliye na macho aambiwe nini? Tazama. Lakini wale ambao wanaeneza vitina huko, hiyo ni shauri yao, kwa sababu hapa ni ngome ya William Samoei Ruto, na hata hatuhesabu ita maneno ya 2 term, ikiwezekana ikuwe 5 terms, hiyo tuko tayari kabisa.
Kubadilika kwa mazingira itatuletea matatizo ya kupatikana kwa chakula, na sababu hiyo lazima sisi wote tuungane, tujumuike. Ndio sababu hiyo tunaenda kuendelea kupanda miti Kenya. Mmejua tuko na mpango wa serikali wa kupanda miti bilioni 15 Kenya. Tayari tumepanda miti bilioni 1 na hiyo kazi inaendelea. Nyinyi watu wa hapa tutasaidiana kwa mambo ya mazingira, mtatusaidia kupanda mambo ya miti, na tunapanda miti kila mahali. Tunapanda miti misituni, tunapanda miti mashambani, tunapanda miti manyumbani, tunapanda miti shuleni, tunapanda miti kanisani, tunapanda miti kila mahali. Watu wa Kapteren, mtashirikiana na Wakenya wenzenu kupanda miti, ama nyinyi ni wale wa kukata miti?
Mheshimiwa Rais, mimi niko kwa ile brigade inaitwa Tutam. Mheshimiwa Rais, ulichaguliwa na Wakenya wote na ulipewa ukaambiwa wewe ni symbol of national unity. Hii maneno ya broad base sisi tunakubaliana na wewe, tunakusupport, si ndio? Kila mtu akuwe kwa serikali ya William Ruto, si ndio? Wale wengine wanapiga kelele, Mheshimiwa Rais, you focus on your job.
Iwe na mahabara ya kompyuta na iko na internet, ndio vijana wetu wapate kazi mtandaoni. Hao wengine wote nimehesabu ni watu ya kazi kwa ground. Sema kazi kwa ground. Si mwalimu ni kazi kwa ground? Si community health promoters ni kazi kwa ground? Na wale wanafanya kazi ya affordable housing kama wajenzi pale, si ni kazi kwa ground? Vile vile rais ameongeza category ingine ya kazi kwa ground. Ile kazi mtaani ilikuwa imestopishwa hapo nyuma. Rais amesema kutoka mwezi huu turejeshe kazi mtaani kwa vijana, Climate Works, na tutaajiri vijana karibu 200,000 ambao watapata ajira. Mungetaka turudishe kazi mtaani, vijana wetu wapate kazi? Rais amesema kutoka mwezi huu tunarejesha kazi mtaani, Climate Works, na haitasimama tena. Nyinyi mnanisikia jameni? Tunaelewana jameni? So ukiongeza kazi mtaani Climate Works, 200,000 young people. Kazi ya manyumba nafuu na masoko, 300,000 young people. Community health promoters, 107,000 people. Walimu, 100,000 people. Hiyo ni njia moja ya kupunguza idadi ya vijana ambao hawana kazi. Vile vile rais amesema tuko na program ingine ambayo tumeendelea naye katika miaka miwili ambayo imepita na tutaendelea nayo. Hiyo program inaitwa Kazi Majuu. Wale vijana wangetaka kwenda ng'ambo kufanya kazi, si waende wafanye kazi, watafute dola, watume nyumbani, wajengee wazazi, wajenge nyumba zao. Bora tu wasiende kuoa huko, waende waoe msichana wa hapa, alafu wakikaa 5-6 years warudi kufungua biashara hapa. Ama namna gani? Ama namna gani? Rais ameamuru Youth Fund, wale vijana ambao wanapata contract ya kwenda kule majuu na hawana pesa ya kulipa passport, hawana pesa ya kulipa tiketi ya ndege, hawana pesa ya kulipa medical exam fee. Rais amesema Youth Enterprise Fund iwapatie kazi, iwapatie pesa, bora wako na contract ya kazi huko nje, iwalipie tiketi ya ndege, iwalipie passport na iwalipie medical exam fee, ndio hiyo kibarua isipotee. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo, kutafutia vijana ajira, kazi mtandaoni, kazi kwa ground, kazi majuu, kazi mtaani, kazi kwa affordable housing. Tuendelee tusiendelee? Bas, jambo la tano, la sita ni afya. Hapo awali tumekuwa na program ya afya ya NHIF ambayo ilikuwa na ubaguzi, kwa sababu ungekuwa mwanachama wa NHIF kama hauna mshahara ama hauna biashara thabiti. Lakini serikali ya William Ruto imeleta program ya SHA ambaye ni ya kila mwananchi, uwe uko na kazi au una kazi, uko na biashara au una biashara, wewe jiandikishe ukuwe member wa SHA. Kama uko na pesa mingi utakatwa pesa mingi, kama una pesa kadri ukatwe pesa kadri. Kama una pesa yoyote hautalipishwa chochote. Sijui kama tunaelewana. Mimi kama naibu wa rais nakatwa shilingi 100,000 kwa mshahara, kwa sababu mshahara yangu iko juu. Hao wabunge wanakatwa 30,000 kwa mwezi, na hiyo pesa already wako na insurance ingine ya bunge. Hiyo pesa wanakatwa ndio isaidie ule mwananchi ana namna ya kulipa chochote, bora ni mwanachama wa SHA apate bima ya afya na alipiwe matibabu na serikali ya William Ruto. Kwa hivyo hapa Narok nimeona wale watu wamejiandikisha kwa SHA ni watu 300,000, 303,000 out of a population of 1.1 million people. Mujikaze, bado hiyo ni 26% of the population. Kwa ujumla Kenya nzima, nusu ya Wakenya wote wamejiandikisha kwa SHA. 25 million Kenyans are already registered for SHA. And I dare say this universal health coverage, Taifa Care, SHA, is going to transform Kenya, is going to bring down medical bills, is going to help the economy grow, kwa sababu watu watapunguza bei ama ile malipo wanalipa hospitali out of pocket. Ya mwisho ni stima. Najua stima haitoshi sehemu nyingi mashinani. Hapa Narok rais ametoa shilingi bilioni 2.4 za kuongeza nyumba mpya 15,000 hapa Narok County ziwekwe stima. Already projects worth 2.4 billion shillings are ongoing across Narok County to connect an additional 15,000 households. Na hiyo pesa ya Narok, out of that money 2.4 ya Narok, hii Emurua Dikirr peke yake iko na 400 million ambayo itasaidia kuongeza manyumba mpya 3,400 iwekwe stima. Emurua Dikirr hoi! Out of the 2.4 billion shillings for Narok County to connect 15,000 households, 400 million is for Emurua Dikirr, and it will connect an additional 3,400 households. Na mwenye kutafuta hiyo 400 million, hiyo pesa ya stima, mwenye ameitafuta kutoka kwa Ministry ya Energy na kutoka kwa rais si mwingine ni huyu Johana Ng'eno, mbunge wa Emurua Dikirr. Aendelee asiendelee? Nimsaidie hata aongeze hiyo pesa, hiyo pesa ya stima iongezwe. Nisaidie Ngong, tushikane na Ngong, tushikane na Ngong, wakuja na Governor Ntutu na Mama Rebecca Tonkei na Waziri Soipan, tushikane sisi zote, hata Senator Olekina, twende kwa rais aongeze hiyo pesa. Tuongeze tusiongeze? Wacha nione wala ananituma niongeze pesa ya stima jameni. Yes, yes, hiyo ndio kazi ya Deputy President, kusukuma maendeleo, kusaidia rais kusukuma maendeleo ya taifa, sio kiherehere na kujipiga kifua na ukabila ya bure.
Kuna watu wengine hapo nyuma na ujuaji mwingi na kiburi. Sasa wanaongea wakiwa huko msituni kwa sababu ya kiburi yao. Kweli si kweli? Si kazi ya deputy rais ni kusaidia rais? Ama kazi ya deputy rais ni kushindana na rais? Ni kushindana na rais? Si ni kumsaidia kazi? Si ni kusukuma stima, kusukuma barabara iliyokwama, kusukuma mambo ya maji, akishikana na viongozi hao wengine? Niendelee kusaidia rais kusukuma maendeleo ya Kenya ikiwemo ya Emurua Dikirr, niendelee na hiyo kazi? Ama mnataka mimi nianze kiburi na mashindano na ukabila? Niendelee kusukuma mambo ya maendeleo? Wacha nione wala nasema niendelee kusukuma mambo ya maendeleo jameni. Kwa hivyo wenzangu, hiyo ndio timu yetu ambaye kamanda wetu ni William Samoei. William Samoei. Nyinyi mnajua William Ruto? Mnamuelewa? Mnajua William Ruto? Ule wa stima, mnamjua? Ule ameleta Narok International Airport, mnajua William Ruto? Ule wa kuleta SHA, mnajua William Ruto? Ule wa kutafutia vijana ajira kupitia affordable housing, nyinyi mnajua William Ruto? Ule wa kuleta nini? Ule wa kupunguza bei ya mbolea, mnajua huyo William Ruto? Ni mtu ya two term. Anatosha ama hatoshi? Ni two term, si two term? Ya ukweli, William Ruto ni two term. Wacha nione two term ya William Ruto jamaa. Bas, na msiniachie huyu Ntutu jameni. Si Ntutu ni two term? Alafu Ng'eno ni four term. Ng'eno ni nani? Ng'eno ni nini? Mtu ya two term ni Ruto na Ntutu. Hata mimi niko kwa two term ya ukweli. Hata mimi niko hapo. Mahali William Ruto ako, mahali Ntutu ako two term, hata mimi niko hapo. Mahali Ng'eno ako na four term, niko hapo, hata mimi niko hapo. Iwe na mahabara ya kompyuta na iko na internet, ndio vijana wetu wapate kazi mtandaoni. Hao wengine wote nimehesabu ni watu ya kazi kwa ground. Sema kazi kwa ground. Si mwalimu ni kazi kwa ground? Si community health promoters ni kazi kwa ground? Na wale wanafanya kazi ya affordable housing kama wajenzi pale, si ni kazi kwa ground? Vile vile rais ameongeza category ingine ya kazi kwa ground. Ile kazi mtaani ilikuwa imestopishwa hapo nyuma. Rais amesema kutoka mwezi huu turejeshe kazi mtaani kwa vijana, Climate Works, na tutaajiri vijana karibu 200,000 ambao watapata ajira. Mungetaka turudishe kazi mtaani, vijana wetu wapate kazi? Rais amesema kutoka mwezi huu tunarejesha kazi mtaani, Climate Works, na haitasimama tena. Nyinyi mnanisikia jameni? Tunaelewana jameni? So ukiongeza kazi mtaani Climate Works, 200,000 young people. Kazi ya manyumba nafuu na masoko, 300,000 young people. Community health promoters, 107,000 people. Walimu, 100,000 people. Hiyo ni njia moja ya kupunguza idadi ya vijana ambao hawana kazi. Vile vile rais amesema tuko na program ingine ambayo tumeendelea naye katika miaka miwili ambayo imepita na tutaendelea nayo. Hiyo program inaitwa Kazi Majuu. Wale vijana wangetaka kwenda ng'ambo kufanya kazi, si waende wafanye kazi, watafute dola, watume nyumbani, wajengee wazazi, wajenge nyumba zao. Bora tu wasiende kuoa huko, waende waoe msichana wa hapa, alafu wakikaa 5-6 years warudi kufungua biashara hapa. Ama namna gani? Ama namna gani? Rais ameamuru Youth Fund, wale vijana ambao wanapata contract ya kwenda kule majuu na hawana pesa ya kulipa passport, hawana pesa ya kulipa ticket ya ndege, hawana pesa ya kulipa medical exam fee. Rais amesema Youth Enterprise Fund iwapatie kazi, iwapatie pesa, bora wako na contract ya kazi huko nje, iwalipie ticket ya ndege, iwalipie passport na iwalipie medical exam fee. Ndio hiyo kibarua isipotee. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo.
Kutafutia vijana ajira, kazi mtandaoni, kazi kwa ground, kazi majuu, kazi mtaani, kazi kwa affordable housing. Tuendelee tusiendelee? Bas, jambo la tano, la sita ni afya. Hapo awali tumekuwa na program ya afya ya NHIF ambayo ilikuwa na ubaguzi, kwa sababu ungekuwa mwanachama wa NHIF kama huna mshahara ama hauna biashara thabiti. Lakini serikali ya William Ruto imeleta program ya SHA ambaye ni ya kila mwananchi, uwe uko na kazi au una kazi, uko na biashara au una biashara, wewe jiandikishe ukuwe member wa SHA. Kama uko na pesa mingi utakatwa pesa mingi, kama una pesa kadri ukatwe pesa kadri, kama una pesa yoyote hautalipishwa chochote. Sijui kama tunaelewana. Mimi kama naibu wa rais nakatwa shilingi 100,000 kwa mshahara, kwa sababu mshahara yangu iko juu. Hao wabunge wanakatwa 30,000 kwa mwezi, na hiyo pesa already wako na insurance ingine ya bunge. Hiyo pesa wanakatwa ndio isaidie ule mwananchi ana namna ya kulipa chochote, bora ni mwanachama wa SHA apate bima ya afya na alipiwe matibabu na serikali ya William Ruto. Kwa hivyo hapa Narok nimeona wale watu wamejiandikisha kwa SHA ni watu 300,000, 303,000 out of a population of 1.1 million people. Mujikaze, bado hiyo ni 26% of the population. Kwa ujumla Kenya nzima, nusu ya Wakenya wote wamejiandikisha kwa SHA. 25 million Kenyans are already registered for SHA. And I dare say this universal health coverage, Taifa Care, SHA, is going to transform Kenya, is going to bring down medical bills, is going to help the economy grow, kwa sababu watu watapunguza bei ama ile malipo wanalipa hospitali out of pocket. Ya mwisho ni stima. Najua stima haitoshi sehemu nyingi mashinani. Hapa Narok rais ametoa shilingi bilioni 2.4 za kuongeza nyumba mpya 15,000 hapa Narok County ziwekwe stima. Already projects worth 2.4 billion shillings are ongoing across Narok County to connect an additional 15,000 households. Na hiyo pesa ya Narok, out of that money 2.4 ya Narok, hii Emurua Dikirr peke yake iko na 400 million ambayo itasaidia kuongeza manyumba mpya 3,400 iwekwe stima. Emurua Dikirr hoi! Out of the 2.4 billion shillings for Narok County to connect 15,000 households, 400 million is for Emurua Dikirr, and it will connect an additional 3,400 households. Na mwenye kutafuta hiyo 400 million, hiyo pesa ya stima, mwenye ameitafuta kutoka kwa Ministry ya Energy na kutoka kwa rais si mwingine ni huyu Johana Ng'eno, mbunge wa Emurua Dikirr. Aendelee asiendelee? Nimsaidie hata aongeze hiyo pesa, hiyo pesa ya stima iongezwe. Nisaidie Ngong, tushikane na Ngong, tushikane na Ngong, wakuja na Governor Ntutu na Mama Rebecca Tonkei na Waziri Soipan, tushikane sisi zote, hata Senator Olekina, twende kwa rais aongeze hiyo pesa. Tuongeze tusiongeze? Wacha nione wala ananituma niongeze pesa ya stima jameni. Yes, hiyo ndio kazi ya Deputy President, kusukuma maendeleo, kusaidia rais kusukuma maendeleo ya taifa, sio kiherehere na kujipiga kifua na ukabila ya bure. Kuna watu wengine hapo nyuma na ujuaji mwingi na kiburi, sasa wanaongea wakiwa huko msituni kwa sababu ya kiburi yao. Kweli si kweli? Si kazi ya deputy rais ni kusaidia rais, ama kazi ya deputy rais ni kushindana na rais? Ni kushindana na rais? Si ni kumsaidia kazi? Si ni kusukuma stima, Kusukuma barabara iliyokwama, kusukuma mambo ya maji, akishikana na viongozi hao wengine. Niendelee kusaidia rais kusukuma maendeleo ya Kenya ikiwemo ya Emurua Dikirr. Niendelee na hiyo kazi ama mnataka mimi nianze kiburi na mashindano na ukabila? Niendelee kusukuma mambo ya maendeleo? Wacha nione wala nasema niendelee kusukuma mambo ya maendeleo jameni. Kwa hivyo wenzangu, hiyo ndio timu yetu ambaye kamanda wetu ni William Samoei. William Samoei. Nyinyi mnajua William Ruto? Mnamuelewa? Mnajua William Ruto? Ule wa stima mnamjua? Ule ameleta Narok International Airport, mnajua William Ruto? Ule wa kuleta SHA, mnajua William Ruto? Ule wa kutafutia vijana ajira kupitia affordable housing, nyinyi mnajua William Ruto? Ule wa kuleta nini? Ule wa kupunguza bei ya mbolea, mnajua huyo William Ruto? Ni mtu ya two term, anatosha ama hatoshi? Ni two term, si two term? Ya ukweli, William Ruto ni two term. Wacha nione two term ya William Ruto jamaa. Bas, na msiniachie huyu Ntutu jameni. Si Ntutu ni two term, alafu Ng'eno ni four term. Ng'eno ni nani? Ng'eno ni nini? Mtu ya two term ni Ruto na Ntutu. Hata mimi niko kwa two term ya ukweli. Hata mimi niko hapo mahali William Ruto ako, mahali Ntutu ako two term, hata mimi niko hapo. Mahali Ng'eno ako na four term, niko hapo, hata mimi niko hapo.